Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Februari 5, 2024. Karibu sana hapa kwenye exclusive interview point ya msingi. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Tuko na Ally Yanga, tunakuzungumzia vitu vingi sana kuelekea mchezo wa leo, Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga akiwa nyumbani, mchezo wake wa 13 siku hii ya leo, atakuwa amebakisha michezo takriban miwili kwenye NBC Premier League kumaliza raundi ya kwanza, lakini tunaangalia vile ambavyo mchezo leo utavyoenda kuwa tukitofautisha na mchezo ambao uliopita alicheza, ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia tunaenda kuangazia vitu ambavyo vilizungumziwa leo na afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe. Muda si mrefu alizungumza vitu vingi sana kuhusu klabu ya Dar es Salaam Young Africans, uzinduzi wa jengo wiki hii, lakini pia kubwa anniversary ya miaka 89 ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ally Yanga, ni aje?
Fresh.
Shwari kabisa.
Ah, kama kawaida.
Tena kwa mara nyingine tena tumekutana.
Je, bwana, kwa mara nyingine tena tumekutana.
Sasa bila kupoteza muda, Dar es Salaam Young Africans leo majira ya saa 1 usiku mna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Walima Zabibu. Kama mashabiki nyie mmejipangaje kwenda kuisapoti timu yenu? Lakini kwa upande wako itakuwa ni mchezo wa aina gani? Tukiona mchezo uliopita mmepata sare bila kufungana dhidi ya Kagera Sugar.
Kwanza tumejiandaa vizuri. Kama unavyojua ligi sio nyepesi, ligi ni ngumu. Kila timu imejiandaa kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye nafasi nzuri au wanapata matokeo mazuri kujihakikishia wanaendelea kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mechi iliyopita tumetoa sare, yashapita, daima mbele nyuma mwiko. Tunaangalia game inayofuata. Leo tunacheza na Dodoma Jiji. Acha walime zabibu, sisi tupo kwa ajili ya kuzila. Da, walime zabibu. Sisi tunazila tu, wanalima mikoani, sisi wanaleta hapa tunakula.
Dodoma Jiji wameshawasoma kutoka kwenye mchezo uliopita na namna gani Yanga inacheza, vile ambavyo wachezaji wake wametoka katika mapumziko, lakini walipata muda wa kufanya mazoezi kadhaa kadhaa. Nao wanakuja kwa tahadhari kubwa, lakini pia wanakuja kuhakikisha wanapata ushindi siku hii ya leo, au pia nao wanawalazimisha sare kama vile ambavyo wamelazimisha Kagera Sugar. Huoni kama mechi kwa upande wenu itakuwa ni ngumu sana?
Yote inawezekana kwa sababu ndo football. Football ina matokeo matatu. Tukajiandaa vizuri, ukitumia nafasi nzuri, unaweza kupata matokeo mazuri. Umeona? Lakini sisi tuna kikosi ambacho kwamba huwezi kukikalili. Yaani sio kwamba tulivyocheza na Kagera Sugar basi ndo tutacheza hivyo na Dodoma Jiji. Sio kwamba tulivyocheza na Mtibwa basi tutacheza tena hata kama tulivyocheza labda na Simba. Sisi ni wendo wa sisi tunabadilika badilika kutokana na wachezaji ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo Dodoma Jiji kama walikuwa wamekariri kwamba jinsi tulivyocheza na Kagera ndo na wao pia watakuja kupata sare au kutufunga, imekula kwao. Sisi tuna rotation ya wachezaji kuliko klabu yoyote Tanzania hii. Umeona? Unaweza kaja kushtuka tu leo kwamba Faridi anacheza namba 3. Ni yote kutaka kumvuruga mpinzani. Ushaona? Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba point. Yaani hapa wanaacha zabibu, wanaacha na point 3. Ndio kitu ambacho sisi tumejipanga nacho. Na mashabiki kama kawaida, vibe itaendelea vile vile tu kuhakikisha kwamba tunashagiza ushindi kwenye klabu yetu, kuendelea kupata point 3 na tuendelee kujiwekea kuendelea kutetea ubingwa wetu kwa sababu sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri ili kutetea ubingwa wetu. Yeah.
Mabingwa watetezi, lakini kwamba sasa hivi kuna gap ya pointi 2 tu, kama Simba atashinda michezo yote, lakini pia wewe utashinda michezo iliyobaki yote katika michezo 15. Alama ya gap 2 uione kwamba ni hatari sana. Simba nao yuko mbioni kukukaribia.
Kwa timu kubwa pointi 2 inaweza kawa ni ndogo au zikawa nyingi sana kwa sababu bora kupita Azam michezo kuliko kupitwa Simba au na Yanga, yani wao kama wao. Yani sasa hivi kwamba akiwa kileleni Simba ni sisi na kuwa kwetu mechi zinakuwa ngumu sana kuliko akiwa Azam, kwa sababu Azam tushamzoea. Azam anatangaza ice cream. Kwa hiyo tofauti na kwamba akija kukaa Simba kileleni, mechi inakuwa muda wote inakuwa na pressure kwa sababu mtu aliyekaa pale ni mkubwa ambaye kwamba anaweza kufanya kitu chochote. Umeona, ni timu ambayo kwamba inaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Kwa hiyo tunataka kufanya kwamba tunataka kuhakikisha kwamba sisi tunamaliza raundi ya kwanza tukiwa bado kileleni vile vile.
Tunataka tumpite Simba kwa pointi hizo hizo tukiwa michezo sawa, kuliko yeye kutupita sisi kukaa kileleni. Mechi zitazidi kuwa na pressure kubwa sana. Sisi tunataka tuwatie pressure wao, yani wao ndio tufukuzie sisi, kwa sababu tuna advantage hiyo kwamba tukishaka level kwenye michezo tunampita Simba pointi 2. Kwetu sisi ni advantage kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo tofauti na kwamba ukipitwa pointi 7 na timu kama Simba inakuwa ngumu sana. Ushaona? Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakaa kileleni kwa pointi nyingi, na raundi ya pili najua tunakutana nao tena. Dozi itaendelea vile vile tu. Kwa hiyo wao ndio watakuwa na pressure kubwa sana kwa sababu ni wapita pointi 2, na ukiangalia labda kutakuwa kama sitopoteza mechi yoyote, nikija kukutana na wao kilio kitakuwa pale pale. Kwa hiyo mimi nitaendelea kujihakikishia kwamba napigania ubingwa wangu na utetea tena ubingwa wangu kwa mara nyingine tena. Umeona? Kwa sababu sisi tunataka tupige back to back mara mpaka tuchoke yani, unajua? Nataka tupige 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 mpaka waseme hiki nini, tutaamua kwamba kuwapunguzia makombe mengine. Yaani sisi tunataka tuanze tena kuwagaia wao makombe, sio wao tugaie sisi makombe. Ushaona? Kwa hiyo tutaendelea kuyapiga makombe, tutaendelea kupiga back to back mpaka tuchoke.
Vipi kuhusu viwango vya wachezaji wenu? Imerejea, tumeona NBC baada ya kurejea mchezaji kama Zouzoua Pacome katika mechi na Kagera, watu wamekaba ile mbaya, hajapata nafasi yoyote ya kuweza kuscore au kuhangaisha. Maxi Mpia Nzengeli kushaanza story kwamba kiwango chake tofauti na alivyokuja, kiwango kama kimedrop. Maoni yako ni yapi katika hao wachezaji?
Unajua hawa wachezaji sio maroboti kusema kwamba kila siku wataperform vizuri au watafanya kile ambacho unachokihitaji kwa wakati. Hawa ni binadamu, sometimes wanaamka kwamba hawako mchezoni, siku anaweza kaamka game ikakataa, ndio jinsi ilivyo. Kama Maxi Nzengeli toka alivyowafunga Simba mpaka leo hajapata tena kufunga, umeona? Kwa hiyo yeye mwenyewe ana wakati sahihi wa kujiuliza kwamba nimekosea wapi, nimefanya nini, nifanye nini ili aendelee kuperform, kwa sababu ndo kazi yake mpira. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba ataendelea kufanya vizuri na sisi bado tunawaamini wachezaji wetu. Kwa hiyo kama Pacome alikuwa amecheza vibaya au alicheza tofauti na mechi na Kagera, kwamba najua bado nafasi ipo, mechi zipo nyingi tu. Ushaona?
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.